Wallahi jua limekuwa kali sana na tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tarehe kadhaa tu mbele hapo, huenda ikawa ni tarehe 28, 29 au 30 katika hii miezi ya kipagani tutakuwa tunaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jua ni kali mno kiasi kwamba yani watu wa mijini na watu wa vijijini wote tunalia. Ndugu zangu, jua limekuwa kali kwa sababu gani? Uovu umezidi. Watu wa mijini tumeletewa jua kali kwa sababu gani? Sisi tunaongoza kwa maasi makubwa makubwa bila uoga. Leo mijini ushoga unafanyika, hasa kwa hali hii ya ushoga, jua lisiwe gumu. Leo mijini shirki inafanyika kwa kiwango kikubwa, uongo umezidi, madhambi yanafanyika wazi wazi. Kwa hali kama hii, lazima tuweze kukumbana na jua kali. Allah afanye nusura yake tu atuletee wepesi katika mwezi mtukufu, tunamuomba hivyo ya Rabbi. Lakini maasi yamezidi mjini huku, kuna mashoga wengi sana. Watu wa kijijini ndio wakulima, lakini safari hiyo wanalalamika mazao yetu yananyauka kwa jua, jua linapiga. Acheni kulalamika, nyinyi hamtekelezi yale ambayo Allah anataka kutekeleza, mnamuasi, mnamshirikisha, mnamkufuru. Leo wakulima wamtegemei tena Allah kwenye kulima kwao. Mtu analima, anamaliza kulima, anatoka shambani, anaangalia kwenda kuuza akapate nini, hana habari na Allah, hajui akisalima Allah kamwelekeza akadirie zaka, atoe fungu katika kile alichokipata, atoe zaka ya mazao, hana habari. Kwa hali kama hii, jua lisiwe kali, mazao yasiangamie, lazima yaangamie. Wakazi wa mijini tumezidisha maasi, tumezidisha madhambi. Leo shirki inafanyika bila uoga. Ninaposema shirki, akili nyingi za Waislamu zinawaelekeza kwamba shirki ni kwenda kwa mganga au shirki ni kwenda kufanya ramli au kupiga ramli. Hapana, shirki ninayozungumzia hapa leo ni shirki ya kiutawala. Tunafahamu sote kwamba mfumo ambao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anauridhia katika utawala ama kwa jina maarufu khilafa imeondoka tangu mwaka 1924 duniani kwa ujumla. Khilafa haijawahi kukaa tena katika ukamilifu wake. Tunafahamu ya kuwa utawala huu ambao tuko nao kwa sasa duniani wa demokrasia ambao unawaruhusu watu watunge sheria za kujitawala umeanza rasmi au umeanza kupamba moto rasmi mwaka 1898. Huu utawala ulipamba moto ambao mpaka leo upo, na huu utawala ndio uliokuja kuondoa utawala wa Kiislamu, khilafati. Leo huu mfumo una mamlaka pia wa kutunga sheria zilizo kinyume na zile ambazo Allah Tabaraka wa Taala akaziweka. Huu mfumo una watu wake, na watu wake ni Wayahudi wa kiimani, Judaism, ambao ndio wanausimamia na kuhakikisha unatawala. Wao ndio wakuu. Katika baadhi ya mataifa umeenda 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 na unafanya kazi, lakini kimuonekano inaonekana wakazi wa eneo lile ndio wanaoweza kupanga sheria, lakini kiuhalisia ni kwamba wao ndio wasimamizi wa ule mfumo. Kwa kuna vitu mkipanga vikawa sivyo ambavyo wao wanataka, watawaambieni hivi vitu msipange, wekeni hivi, wekeni hivi. Sasa ndugu zangu, Muislamu yoyote leo duniani ukienda katika maeneo mengi utakuta Waislamu wanakata kadi zile za kupiga kura ili wafanye kumchagua kiongozi atakayeongoza ndani ya ule mfumo, ambaye huyo kiongozi atakuja kuongoza kwa taratibu zilizo kinyume kabisa na kitabu chake cha Qur'an, naye hana shaka kabisa, hajali kwamba anafanya shirki. Shirki ya kiutawala ni kubwa, shirki ni kubwa. Hapa mtu atafikiria mimi nafanyaje shirki katika hili? Kitendo cha wewe kukubaliana na huu mfumo kimoyo na kukubaliana kuunga juhudi na kuufuata Tayari wewe unahesabika ni mushrik. Tayari wewe unahesabiwa kwamba ni mushriki. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia Wayahudi baada ya ile aya ambayo Allah tabaraka wa taala aliiteremsha katika Suratul Baqara, bila shaka kama sio Baqara basi Suratul An-Nisa, atanikumbusha inshallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja alikuwa amekaa na wasomea masahaba Qur'ani, akaja mnaswara mmoja Myahudi, amin, akaja Myahudi mmoja akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma Qur'ani, akafika mpaka kwenye ile aya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisoma, anasema Wayahudi na Manaswara wamewafanya viongozi wao kuwa ndio marabi badala ya Mwenyezi Mungu. Myahudi akauliza hapo hapo, umesema sisi tunawafanya viongozi wetu kuwa ndio miungu badala ya Mwenyezi Mungu, mbona wanadanganya? Sisi hatufanyi viongozi wetu kuwa ni miungu, kwa nini useme ni miungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule Myahudi, je, hao viongozi wenu hawahalalishi yale ambayo Allah ameyaharamisha na hawaharamishi yale ambayo Allah ameyahalalisha? Akasema wanafanya. Basi hiyo ndiyo kuwafanya miungu. Sasa mfumo wa demokrasia leo duniani ndio kama Mungu sasa, kwa sababu wenyewe ndio umekuja na mfumo na utaratibu mpya wa maisha, wa namna ya kufanya pindi watu wanapohitilafiana wahukumiane vipi. Kwa Muislamu kuungana nao ni wazi kwamba kakubali kuabudu. Kumbuka neno kuabudu ni kutumika au kutumikia, ndio maana ya kuabudu. Wewe tunaposema leo unamwabudu Allah, mimi namwabudu Allah tabaraka wa taala, manake natumikia kile ambacho Allah tabaraka wa taala amenitaka nikifanye. Nikisikiliza kauli yake akiniambia swalini, wa aqimu swalati, simamisheni swala na idumisheni. Mimi kuswali kila siku, basi namwabudu Allah. Fungeni, nikifunga na muabudu kwa kuwa nimesikiliza, natumika, naitumikia kauli ya Allah, na muabudu Allah. Subirini kwa yale yanayokusibuni, nikisubiri nimemwabudu Allah tabaraka wa taala. Huku ndio kuabudu. Akiiba miongoni mwenu, kateni kiganja chake cha kulia, cha kushoto, cha kulia, kateni kiganja chake. Mzinifu, chapeni viboko. Nikitekeleza basi mimi namwabudu Allah tabaraka wa taala. Nikiacha kutekeleza kinyume chake na kuwa ni mushriki. Shirki ni dhuluma kubwa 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 sana. Sasa kipindi ambacho tuko nacho, subhanallah, ni msiba, na Waislamu wanasema tunaungana nao ili tuweze kupeleka Waislamu mbele katika nyazifa ili tupate msaada. Sijui mimi namsomesha mwanangu sana ili aweze kuwa katika daraja ya udaktari ili aweze kufanya mapinduzi fulani atuletee msaada wa Waislamu. Hata ukapeleka madaktari 10,000 wa Kiislamu hutopata msaada, hakuna ambacho utabadilisha katika mazingira yetu, kwa sababu wanaokwenda hao madaktari wa Kiislamu wanakwenda kuhudumia kwa mfumo gani? Mfumo uliopo ni huu mfumo wa demokrasi. Hautoweza kwenda kuhudumia kwa mfumo nje ya huo. Hata kama ukawa na kiongozi mbunge wa Kiislamu, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wa Kiislamu, akaenda kusimamia, hatokwenda kuleta mabadiliko ya Kiislamu chochote, kwa sababu anakwenda kusimamia kwa mujibu wa nini? Mfumo wa demokrasi. Hakuna changes. Kwa wakati kama huu, nafikiri vitambulisho vya muhimu sana kuwa navyo ni kitambulisho cha taifa. Sisi mbona tupo na tunaishi, tupo katika mfumo ambao sio wa kwetu. Ni wazi kwamba tupo katika ugeni, na ukiwa mgeni bila shaka ni kumsikiliza mwenyeji. Tunasikiliza wenyeji, tunaelekezwa bwana, ukifanya hichi na hichi unavunja amani. Basi tunakiacha kile, tunafanya ambacho hakiwezi kuvunja amani. Tunafanya hivi na hivi, ukifanya hivi utavuka taratibu zetu, tutakuchukulia hatua. Tunafanya hivi na hivi ili tusivuke nini hatua, tusije tukachukuliwa hatua zao zinginezo zao. Usiwe mkorofi, usiwe kuleta fujo, kuwa na amani, ishi kwa utaratibu waliokuwekea. Sisi ambao tuna elimu ya mazingira na wakati, Tunafahamu ya kuwa kipindi ambacho tuko nacho tupo katika subira, tupo katika subira ya kumsubiria Imamu al-Mahdi, mja ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kamzungumza lazima aje. Huyu akija, huyu Amiri al-Mu'minin, khalifa wa mwisho huyu akija, atakapokuja basi ndio sisi tutaungana naye kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, nendeni mkaungane naye. Atajitokeza pale Mashariki ya Kati, pale Saudi Arabia ya leo. Kwa hapo ndo muda sasa kwa sisi watu wa imani kwenda kuungana naye, na yeye ndiye atakayeweza kurejesha amani dunia nzima. Kwa kipindi ambacho tuko nacho tunapaswa kuwa katika subira. Kwa maana gani? Tunapaswa kukubali kufuata taratibu uliopo pasina kuonesha chuki, pasina kuonesha uhasama wala namna yoyote ile. Wakati huo tuna nia ya kumsubiri Imamu al-Mahdi. Allah akituchukua kabla ya hapo, ameshajua katika mioyo yetu tuko tuna nia gani. Lakini kitendo cha kuungana na waliopo ni sawa na kuungana na wenye kufanya dhuluma kwa Allah, kufanya nao dhuluma. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kazungumza wazi na Qur'ani imebainisha wenye kujifananisha hawatokuwa radhi Mayahudi na hao baadhi ya Manaswara mpaka mfuate mila zao. Ni wazi kwamba huu mfumo ni wa Kiyahudi, ni wa kipagani. Kitendo cha kufuata mila zao maanake tumekuwa radhi nao. Ni wazi tumekuwa radhi nao. Kuwa radhi nao maana yake tumeungana nao. Kuungana nao maana yake Mtume anasema mwenye kujifananisha na watu basi naye ni katika wao. Hatuna uwezo wa kuondoa mfumo uliopo duniani kwa sasa. Tuna uwezo wa kusema na kuchukia moyoni. Hata hayo pia yametushinda. Kwa ndugu zangu, tunawakumbusha mnaoendelea muendelee, lakini mjue wazi kwamba tupo kufanya hivyo ni shirki, na Allah tabaraka wa taala atakuadhibuni kama hamtakufa katika hali kama hizo bila kufanya tauba. Tena taubatan nasuha, tauba ile tauba iliyokuwa ya ukweli, kwa maana ya kwamba ya kubadilika kabisa. Sio unapiga kazi huko kwenye sehemu yako umesikia basi unasema astaghfirullah, unaendelea tena shekh. Sio mchezo. Mtume sallallahu anasema kipindi hichi kushikilia imani ni sawa na kushikilia kaa la moto. Leo mtu hawezi kuwa tayari kuacha kazi yake ya milioni 10, milioni 70, 20 ngapi? Anapata mpaka milioni 70 ngapi kwa mwaka, hawezi kuacha. Lakini tujue hii ni dunia, tunapita na muda wowote mimi na wewe tutakuwa ni wenye kusimuliwa. Lakini kwa Allah tunaishi maisha, tutakwenda kuishi maisha ya kudumu na ya milele, ima katika adhabu au katika kheri. Ndugu zangu katika imani, nafikiri niishie hapa. Allah tabaraka wa taala anajua zaidi. Tunaingia katika mwezi mtukufu huu karibuni inshallah. Allah tufikishe na atujalie tupate baraka za mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Allah tabaraka wa taala ndiye aliye mjuzi zaidi na mwenye elimu na hikma zaidi.